Ili kuhakikisha wakulima wanafanya kilimo cha kiikolojia kinachotunza mazingira na kulinda afya za walaji, wanawake ambao wapo kwenye mtandao wa jinsia Tanzania TGNP kutoka mikoa mbalimbali hapa nchini wamefanya ziara jijini Arusha ya kujifunza namna kilimo hicho kinavyofanyika. Wanawake hao ambao hivi sasa wamejikita kwenye kilimo hicho kwa lengo la kukuza kipato na kutunza mazingira, wametembelea wilaya za Arumeru na Karatu ambapo Florian Gitu amewaeleza mnyororo mzima wa kilimo hicho na namna kinavyomnufaisha.
Mimi najihusisha na kilimo ya kiekolojia, ambaye kilimo hicho kinahusiana na mifugo. Kama hapa unavyoona kwamba tuko kwenye eneo la mifugo. Kilimo hiki cha kiekolojia huwa inatumia mbolea za asili ambazo zinatokana na mifugo. Na mifugo haya yananiwezesha kunipatia nishati ya kupikia pale kwenye biogesi, ambayo asubuhi nakusanya kinyesi cha ng'ombe, ninapeleka pale kwenye biogas, kwenye mixer, ninachanganya. Baadaye biogas inakuja inanipatia nishati, na baada ya nishati kuna kitu inaitwa bioslurry, ambayo ile bioslurry baadaye naichukua naipeleka kwenye mimea, inakuwa kama sehemu ya mulch, na pia hiyo bioslurry inakuwa sehemu ya mbolea, na pia hiyo bioslurry inakuwa sehemu ya kufukuza wadudu kama dawa ya kufukuzia wadudu. Na vile vile hiyo biogas inanipatia udongo wa kutengenezea miche ya miti. Na miche hiyo ya miti pia inaingia kwenye sehemu ya kilimo ya kiekolojia, kwa sababu mabadiliko ya tabia nchi ndio inayofanya wakulima kuyumba katika shughuli zao za kilimo. Na tunapopanda zile miti inatuletea misitu ambayo inaweza ikatuzalishia mvua. Hii biogas nilikuja kufanikishiwa na Mviwa Arusha baada ya tu walivyoanza kuleta kilimo ya kiekolojia, basi moja kwa moja wakatuletea biogas. Na baada ya Mviwa Arusha tu kuniwekea biogas, nikawa napata manufaa mingi sana. Asubuhi mke wangu anavyoandaa chakula cha watoto, anaiandaa kwa namna rahisi tofauti na awali anapoenda asubuhi kwenda kutafuta kuni. Kwa hiyo sasa hivi hakuna kuni anayetafuta tena, moja kwa moja asubuhi anaingia jikoni na kuwasha gesi yake na kuendelea kupika. Na hapa tuliposimama ni kwenye mixer, ambayo baada ya kukusanya ile kinyesi cha ng'ombe naleta hapa kwenye mixer, nachanganya, inaingia hapo kwenye mtambo, inatengeneza nishati ya kupikia. Baada ya kupata nishati ya kupikia, kinachofuata pale chini ni bioslurry. Ile bioslurry inapomwagika pale sasa, na kuja nachukua ile bioslurry na kuja na mwaga kwenye mimea. Napoweka kwenye mimea yangu kama vile miti ya matunda au migomba, inakuwa sehemu ya mulch, yani sehemu ya kulinda unyevu kutokukauka kwa haraka. Na vile vile ile bioslurry naimwaga kwenye miti ya matunda, wadudu hawatatua pale kwa sababu itakuwa inafukuza wadudu, na hata ni sehemu ya mbolea. Ndio maana hapa unaona miti iliyoko bustanini hapa imemea yote. Hii ni kutokana na inapata mbolea ya hiyo bioslurry kwa kupitia biogas. Na pia hiyo bioslurry, kazi nyingine inayofanya kwenye kitalu yangu, mwanzo kabla sijapata biogas nilikuwa natumia udongo wa kuchimba kutoka nje, lakini tangu nimepata biogas tayari nazalisha udongo ile ile inayotokana na bioslurry ikikauka, na kusanya na saga na ponda ponda na saga na naloweka natengeneza viriba vya miti. Kwa hiyo moja kwa moja imenirahisishia ile hali ya kwenda kutafuta mbolea kwa nani udongo kwa gharama kwenda nje. Kwa hiyo moja kwa moja mimi rasilimali hii inapatikana hapa hapa kwenye mzunguko huu wa biogas unayoiona. Kwa hiyo ninaishukuru sana shirika la Mviwa Arusha kwa kuniwezesha biogas, kwa sababu imekuwa historia sasa kwenye kijiji changu, na pia imenipatia uzalishaji wa haraka. Miti hii tunaendelea kupanda kwenye maeneo yetu, kwenye taasisi mbalimbali, ili tuweze kuotesha, kutengeneza misitu ili kupambana na mabadiliko ya tabia ya nchi.
kama ilivyo mwanzo. Kwa hiyo vile vile unapata faida ya matunda, tunapata faida nyingi. Hapa tulipo tuko kwenye bustani yetu ya mboga ambaye ni mboga iliyolimwa kwa namna ya kiekolojia. Hii mboga nimeandaa hii bustani kwa kutumia mbolea ya mboji iliyotoka kwa mifugo, na hii mboga haikupigwa kemikali ya aina yeyote. Tumetumia bioslurry kwa kufukuzia wadudu, na hii bioslurry ambayo nimeimwaga hapa kazi yake imefanya mambo makuu matatu. Ya kwanza itakuwa inafukuza wadudu kwa sababu wadudu hawapendi sehemu ambayo imewekwa bioslurry. Ya pili, bioslurry imekuwa kama sehemu ya mulch, yaani mboga unapomwagilia hasa kwa kipindi kile cha maji ya shida, itakuwa inatunza hii unyevu kwenye mboga. Na pia hii bioslurry ni sehemu ya mbolea.
Nao baadhi ya wakulima ambao wamepata fursa ya kutembelea mashamba ya wakulima wamejifunza mbinu za kilimo hicho sambamba na namna ya kuzalisha mbolea na viuatilifu vya asili ambavyo havina madhara kwa walaji.
Ninaitwa Clara Male, nimetoka kituo cha taarifa na maarifa Mamire. Kata ni ya Mamire, wilaya ya Babati vijijini, mkoa wa Manyara. Tumekuja kujifunza kilimo ekolojia kwa wenzetu kwa sababu shirika pia limejikita huko. Tumeenda kujifunza kwa wakulima wenzetu, tumeenda kuona jinsi wanavyofanya kilimo ekolojia na madawa ya asili ambayo wanayatumia kwa kutunzia mazao yao. Tumeweza kwenda kuona na ufugaji pia wa mifugo na tumejifunza jinsi wanavyofanya ule mzunguko wa kuanzia mifugo na mimea, kwa maana ya kinyesi cha ng'ombe kufanya kutengeneza biogas, na biogas ile baadaye ile mbolea ambayo inatumika inayotolewa haina kazi, inapelekwa tena shambani. Kwa hiyo kukawa na tumejifunza kuona kuna vitu ambavyo vinatuzunguka sisi tukivitumia vinatusaidia, na pia tumejifunza kuwa kilimo kile cha kilimo ekolojia wanachokifanya wenzetu kinatusaidia, tunakula vyakula ambavyo havina makemikali. Lakini pia tumeendelea kuona jinsi mwanamke anavyojihusisha kwenye kilimo hicho, kilimo ekolojia. Sisi pia tulikuwa tunafanya kilimo ekolojia, lakini sasa TGNP walivyokuja wanaendelea kutujengea uwezo wa kuweza kujua kutoka kwa wenzetu wa huko Karatu, Arusha, jinsi wanavyolima, na sisi tuone maeneo ambayo tunakosea pengine ili tuweze kurekebisha kwa kujifunza kwa wenzetu. Kabla ya kuja huko Arusha, kuna maeneo ambayo mimi binafsi nimeona tulikuwa hatutekelezi kama kilimo ekolojia, kwa sababu nimeona huku wenzetu kumbe walikuwa wanafanya hicho kilimo, lakini kwa kukaguliwa kwamba ni kilimo ekolojia kweli, wanafuata zile hatua zinazotakiwa. Kuna watu wanawafuatilia na wanawakagua mpaka inajulikana kile kilimo chao wanachokifanya kweli ni kilimo ekolojia. Lakini sisi tulikuwa tunalima kule bila kufuatiliwa, bila kujulikana hichi kilimo tunachofanya ni ekolojia, lakini sisi tunafanya. Tunapofanya kwa pale tulipo sisi tunaona tuko sahihi, lakini tulipokuja huku kwa wenzetu kuna vipengele ambavyo tumeona kumbe sio. Maana yake sasa tutakavyoendelea kulima tutakuwa TGNP imetusaidia kujua kwamba kilimo tunachokifanya ni tofauti kidogo na wenzetu. Kilimo ekolojia kina manufaa mengi. Kwanza, kilimo ekolojia unapoitumika, cha kwanza kabisa ni mbegu. Pale kwenye mbegu unakuwa na mbegu yako ambayo unairudia kila mwaka, miaka nenda rudi. Ni mbegu ambayo haipitwi na wakati, ni mbegu ambayo inadumu siku zote. Faida ya kwanza ni hiyo, na faida ya pili, kilimo ekolojia, ukifanya kilimo ekolojia maana yake hautumii viuatilifu vya kitaalamu hivyo vya madukani, huwezi kutumia, unatumia vile vya asili. Na hata mbolea unayotumia ni mbolea ya asili. Mbolea tunayotumia ni inaitwa samadi, au unatengeneza mboji ambayo tumeiona huku wenzetu wanaitengeneza sana. Kwa hiyo kilimo ekolojia kina faida nyingi. Kinamfanya hata mtu mlaji anavyoitumia anaamini, kwa sababu kwenye kile chakula anachokitumia ambacho mkulima anayefanya kilimo ekolojia amekizalisha, anakula bila hofu kwa sababu hakina madhara kwake.
Kwa majina naitwa Doris Richard Mboje, natokea mkoa wa Morogoro.
wilaya Morogoro vijijini, kata ya Tomondo. Mimi katika ziara hii ya kuja huku maeneo ya Karatu, mkoa wa Arusha, nimejifunza kikubwa hapa ni kubadilishana uzoefu. Nimeangalia jinsi tunavyolima sisi kule kwetu na huku, kumbe sio kwamba unaweza kulima shamba kubwa likakukosea tija. Kumbe unaweza kulima hata shamba dogo tu ukalifanyia marekebisho mazuri na likakuletea maendeleo na manufaa zaidi. Nimejifunza kutengeneza mbolea aina ya matandazo, kinyesi cha ng'ombe, na pia nimejifunza kupitia gesi ambayo inatengenezwa kupitia mkojo wa ng'ombe pamoja na kinyesi cha ng'ombe. Inasaidia matumizi kwa wanawake kutokana na hii harakati tunayosema ya kupinga mabadiliko ya tabia ya nchi.
Wakulima hao kutoka mikoa ya Kilimanjaro, Manyara na Morogoro, licha ya kutembelea mashamba, wamejionea pia benki za mbegu za asili za wakulima wa Mbulumbulu wilayani Karatu, jinsi wanavyozalisha na kuzihifadhi.
Tumetembelea benki ya mbegu ambayo iko hapa hapa Karatu. Tumeenda kuona mbegu za asili aina mbalimbali. Tumeona mbegu maharage wamesema ni aina 32, lakini na nafaka mbegu aina mbalimbali ambayo wametueleza kwamba mbegu zile wanazitumia, wanaweka kwenye benki kwa maana ya kutunza kwa vizazi vijavyo. Mbegu za asili ina tabia ambayo yani haina tabia ya kubadilika badilika, kwamba ukipanda unaweza kupanda hata miaka 200 ukirudishia rudishia. Haina tabia kusema ukipanda mwaka huu mwakani tena haurudi. Tukaona pia ni faida kubwa kutumia hizi mbegu zetu za asili. Na mbegu zile za asili wakasema ni tiba pia, inawasaidia kwa magonjwa mengine, magonjwa mbalimbali. Wakatueleza pale kama mahindi yale mekundu, akasema inaweza ikamsaidia mwanamke mjamzito akiwa na mapungufu ya damu, anaweza kutumia uji ikamsaidia, ikamongezea damu. Kwa hiyo tukaona ni vitu vingi ambavyo tunavitumia lakini bila kujua kwamba ni dawa na bila kujua kwamba inatusaidia kwenye maisha yetu na vinginevyo kutufikisha hata maisha marefu bila sisi kujua.
Kwa majina naitwa Pelagia Gaudensi Lulu, natoka kijiji cha Kambi ya Simba, kikundi cha Agape. Najishughulisha na kilimo cha kilimo ikolojia na pia ni mwanakamati wa benki ya mbegu ya jamii iliyoko katika kijiji chetu cha Kambi ya Simba. Tumewezeshwa na mradi wa Mvi wa Arusha pamoja na IDP wakisaidiana na Rekoda. Tupata elimu ya kutunza mbegu na baada ya kufanya hivyo na sisi tukaamua kuanzisha, yani kuzalisha mbegu. Unajua ni mbegu bora na mbegu yenye uhakika. Zina asilimia kubwa ya uotaji, zitaota asilimia kubwa, na katika uzalishaji zitakuwa zinazaa kwa wingi zaidi kuliko ile nafaka ambao unachukua nafaka nyingi unaenda kuizika shambani na unapata mazao kidogo sana.